Mr. Waziri.
Mimi ndiye chief whip. Mimi nataka kusema hivi. Kuna mada imeletwa hapa na hawa watu badala ya kuzungumza kuhusu mada yenye imeletwa wanahepa. Ya kwamba Natembeya sasa anaenda kuunganisha Waluhya. Hakuna upuzi kama hiyo. Ya kwamba sisi tunajua kingpin ya Waluhya, kingpin ya Wakenya ni Raila Amolo Odinga. Kwa sababu yeye ndiye atakuja kutoa mwelekeo kwa Waluhya mahali wataenda. Wazee watatu kutoka Vihiga kwenda kutembelea Natembeya haimaanishi ya kwamba Waluhya wamekuwa kitu kimoja. Waluhya yule mtu ambaye anawaunganisha ni Raila Amolo Odinga. Nao Waluhya wanayumbayumba hapa, wanapayuka hapa wakisema ya kwamba ati watu wa maji sijui ni nini. Sisi ndio tunachunga wasichana wao, sisi Wajaluo, na ndio maana sisi tunawaita mashemeji. Na hiyo uhusiano yetu baina ya Waluhya na Wajaluo itadumu milele na milele kwa sababu tumeoana. Hiyo uhusiano hatutaki iharibike kwa sababu ya uhasama wa kisiasa. Waluhya wachache ambao wanajitafutia tumbo yao hapa wanakuja kutusi Wetangula, speaker ambaye ni third in command, wanakuja kutusi Mudavadi, na hakuna mtu yeyote. Sisi Wajaluo hatujawahi tusi Mluhya, hatujawahi sema ati Mluhya sijui amekaa aje, hatujawahi tusi. Lakini unapata hawa Waluhya wachache hapa wanatutusi hata sijui wanatutusi sababu gani, tumekosa nini? Sisi hatuna hiyo tabia ya kutusiana. Sisi tumewaheshimu na sisi tunasema ya kwamba tukae hii safari, tuunge Ruto mkono, akimaliza awapange, kwa sababu sisi tuko na imani ya kwamba Ruto akimaliza uongozi wake, that is 2032, yule mtu ambaye atakuja kushika uongozi wa hii Kenya ni Musalia Mudavadi, na kutoka Musalia Mudavadi ndiye atajua atapanga Mjaluo mgani, kama atakuwa John Mbadi ama atakuwa Babu Owino. Kwa hivyo hao Waluhya wachache wanapigania tumbo yao hapa, hawa watulie. Sisi tunajua ya kwamba kingpin ya Waluhya kwa saa hii ni Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila ako na wabunge wengi wa ODM pale Western, hata magavana ako nao wengi zaidi kuliko hata hii Ford Kenya. Hata DAP iko sijui na wabunge wangapi, ni Peter Salasya peke yake ndio mbunge wa DAP. Hao wengine wengi wao ni ODM. Sasa kwa nini mnapiga kelele na kingpin yenu bado wako? Nyinyi mtulie, mpangwe na baba. Ya mwisho, Rigathi Gachagua ni mkabila. Rigathi Gachagua hawezi akasema ya kwamba ati alikuwa anasema yule mtu ambaye anataka Kalonzo apitie kwake. Hiyo ni ubroka. Hiyo inakuelezea ya kwamba ni ukweli aliitisha Ruto bilioni 8 ndio amuunge mkono tena. Sasa anataka kuweka Kalonzo ndio sasa kuwe broker ya Kalonzo. Ya kwamba ukitaka kuona Kalonzo, sasa huyu Kalonzo amekuwa amechezewa mpaka na mtu amekuwa impeached. Mtu ambaye amekuwa impeached hata hajamaliza term yake. Sasa anakuja kusema ya kwamba yule mtu ambaye anataka kuona Kalonzo lazima apitie kwake. Sisi tunasema ya kwamba Kalonzo aheshimiwe, asiongelelewe na mwingine. Kalonzo ako na mdomo yake, anaweza jieleza. Kalonzo ni yule mtu ambaye ametembea na sisi kwa safari ya kutafuta uongozi kwa muda mrefu. Mara tatu ametuunga mkono. Sisi hatutaki aharibiwe na huyu mtu ambaye ako na mdomo chafu, mdomo ya ukabila. Sisi tunataka Kalonzo arudi kwa William Ruto, amuunge mkono ili aweze kupewa kazi, kwa sababu Kalonzo anaweza fanya kazi ya deputy president mzuri hata kuliko Kindiki, kwa sababu hata namba anaweza leta mzuri kwa upande ya serikali hata kuliko Kindiki. Kwa hivyo mimi naambia Kalonzo Musyoka, usikubali mtu mwingine aweze kukuongelea wewe. Wewe uko na uwezo wa kuongea na wewe uko na uwezo ya kuamua ni wapi unataka kuenda. Usikubali kusema ya kwamba Gachagua sasa ndio anakuja kukuamulia ya kwamba wewe unaenda hapa ama uendi hapa, kwa sababu wewe umefanya kama naibu wa rais mzuri sana. Ulikuwa vice president na Kibaki, ukafanya mzuri, ukamaliza term yako, au kuimpeachiwa. Sasa wewe unataka kudanganywa na yule mtu ambaye aliimpeachiwa hata hakuweza kumaliza term yake, alafu anakuweka unakuwa choir master ya kusema one term. Sisi, I want to advise Kalonzo Musyoka, wewe toroka kutoka kwa hao watu.
Urudi kwa serikali tuendeleze nchi mpaka 2032. Hapo ndio tutakuwa na mzungumzo tena, tujue ya kwamba serikali itaendelea namna gani. Ya mwisho, Mr. Speaker, sisi kama watu wa ODM, kwa sababu tunaidhinisha miaka 20, tunasema ya kwamba kwa by elections ambazo ziko hapa Kenya, ODM lazima ichukue hizo viti, lazima ichukue kiti ya Kasipul na lazima ichukue kiti ya Malava na lazima ichukue kiti ya Ugunja, kwa sababu hatuwezi tukarudisha namba yetu chini kuweka wale ambao wanakuja na independent, kwa sababu wale ambao walikuwa kwenye hizo viti walikuwa watu wa ODM. ODM ni chama kikubwa na hiyo chama lazima iheshimiwe. Asante sana. Sasa wacha tu ngoje.